From being deputy president to becoming a great critic of his former boss. Today's marked the end of much anticipated unveiling of his political party, the DCP party, the party that seeks to dim President Ruto's second term ambitions.
Harambee! Harambee! Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term.
From the inner circle of the party, any infiltration by alleged government machineries is well blocked, and anything that would have caused conflicts of interest was not left to chance.
Chama cha kusikiza ground, mwamko mpya wa Kenya, tushikane na tuinuane, nao waongo waende na waende kabisa, ikiwa ni mwito wa chama hiki kipya cha naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua. Kauli mbiu ya chama ikiwa sikiza Wakenya. Democracy for Citizen Party DCP ndicho chama kipya cha kisiasa chake Rigathi Gachagua. Ameweza kukizindua mapema ya mnamo tarehe 15 katika makao makuu ya chama cha DCP mtaani Lavington. Kiongozi wa chama cha DCP kwa hakika atakuwa Rigathi Gachagua. Naibu kiongozi wa chama kwa msingi ya muda atakuwa katibu mkuu wa zamani wa chama tawala cha UDA Cleophas Malala. Chama hiki kipya chake Rigathi Gachagua DCP tayari kimeweza kuwanasa baadhi ya wanachama wa Jubilee akiwemo mjumbe wa zamani wa Starehe Maina Kamanda, Peter Mwathi mbunge wa zamani wa Limuru. Kwa mujibu wa chapisho la kenyans.co.ke nikinukuu, limesema former Starehe Member of Parliament Maina Kamanda will chair the Council of Eminent Person in DCP. The national chairperson will be David Migati and he will be deputized by Peter Mwathi and Sarah Owino, who will oversee the strategy and operation respectively. Kuteuliwa kwake Maina Kamanda kama mwenyekiti wa baraza la watu mashuhuri katika chama cha DCP, Peter Mwathi naye kuteuliwa kama naibu wa mwenyekiti wa kitaifa. Hii inaashiria tayari wameshaasi chama cha Jubilee. Inatarajiwa wabunge na washirika wake Rigathi Gachagua wataweza kujiuzuru kama wabunge and seek to be re-elected back in parliament through new DCP party. Kwa mfano, mbunge wa Gatanga wakili Edward Muriu sharti aweze kujiuzuru ndiposa aweze kutumikia chama chake kipya cha DCP kama secretary to the legal affair, wadhifa ambao kufikia sasa bado anashikilia katika chama cha UDA. Mtazamaji pia huenda unajiuliza ni kwa nini washiriki wake Rigathi Gachagua akiwemo Seneta John Methu, Seneta Joe Nyutu, Seneta Karungo Thang'wa na wabunge akiwemo Wanjiku Muhia, mbunge Onesmus Ngogoyo, ni kwa nini hawakuhudhuria uzinduzi huu wakiwa wamevalia mapambo ya chama cha DCP. Ningetaka nikufahamisha kwamba ni hatia kwa mujibu wa katiba za chama za kisiasa kuvalia lebo yoyote ya chama kingine cha kisiasa iwapo hujaweza kujiuzuru rasmi kwa chama chako cha awali. Hivyo basi, njia pekee ya wabunge hawa na maseneta ni kujiuzuru kwanza kutoka chama cha UDA, hilo likiwa na maana ni kujiuzuru kama wabunge na maseneta kama wangependa kuuza sera za chama cha DCP kwa njia ya moja kwa moja. Sababu ingine kuu ya wao kutovalia mapambo ya chama cha DCP ni kuzuilia conflict of interest kati ya chama cha UDA na chama cha DCP, kwa kuwa kila chama kiko na kauli mbiu na mwito tofauti na kingine. Kindly remember to hit the subscribe button, like and comment. Hapa ni NEMU Media, kituo nambari 2 nyuma ya kuna.